Washikadau mbalimbali wakiwemo vijana, watetezi wa mazingira na maafisa wa idara mbalimbali kaunti ya Busia wameandaa mkutano wa kujadili maandalizi ya kongamano la kutafuta suluhu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huku mikakati ikiwekwa kuhakikisha vijana wanashirikishwa vikamilifu katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye mkutano huo mjini Busia, mkurugenzi wa Linda Mazingira Patrick Ikwara, mkurugenzi wa idara ya vijana katika kaunti ya Busia Emmanuel Juma pamoja na Vincent Ngala wamesema kuwa kongamano hilo ambalo limenuia kufanyika tarehe 5 mwezi ujao litaleta pamoja washikadau kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, wengi wakiwa vijana. Aidha, amesema kuwa lengo kuu la kuhusisha vijana kuwawezesha kuwa na ufahamu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kujihusisha na shughuli kama hizo kama njia ya mapato, mbali na kuhakikisha kuwa mazingira ya kesho ni salama kwa maisha yao.
80% of the population ya youth is affected. Climate change affect both, as we talk about the old SDGs, we are talking about SDG number 13, ambapo inakata across education and all sectors of health and energy. So by now, unapata asilimia 80 kwa dunia mzima vijana wameathiriwa. That's why now we are coming with this initiative to make sure that we are imparting knowledge and skills kwa vijana through innovations. Because even kwa hii summit tutakuwa na innovations, tutakuwa na exhibitions ya innovation towards combating climate change actions. One is about innovations. That's what I'm saying. Tunakuja na mbinu tofauti about ya climate smart agriculture. Apart from upanzi wa miti, pia tunaweza fanya mambo ya ubunifu. Kwa hiyo ubunifu, kwa mfano waste management. Waste management tunaona kwamba siku hizi tunatupa takataka ovyo ovyo. Kwa hiyo takataka ambayo tunatupa ovyo ovyo, kwa mfano chupa na zingine hizo, kwa mfano tuko na solid waste management, farm waste. We can convert this farm waste into local fertilizers that can improve our fertility ya shamba. That's innovation that can bring money kwa mfuko ya vijana wetu. So by doing that, washikadau wote kuja pamoja, both private sector and state actors na government, napata kwamba tunafanikisha na kuleta ajira kwa vijana wetu.
Ni kongamano ambalo linashirikisha eneo zima la magharibi, lakini pia nafikiri kwamba tutaweza kuwahusisha watu wote kutoka taifa la Kenya na hata kutoka ughaibuni. Vijana wetu hawana elimu ama ufahamu wa kutosha kuhusu swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, na ni jambo hilo ambalo limekuwa ni kichocheo cha sisi kukaa chini na tukafikiria kwamba sisi kama kaunti pamoja na washikadau wengine litakuwa ni jambo la busara kama tutaweza kuandaa kongamano kama hili na makongamano mengine katika siku zijazo, ili kuweza kuwahamasisha vijana wetu, kuwapa ujuzi pamoja na elimu kuhusu swala hili zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kwa kiwango kidogo kuna wale wanaofahamu, lakini asilimia kubwa ya vijana bado hawajapata ufahamu mzuri.
You realize that the issue of climate change is a global concern. At the international level, it's something that needs concerted effort to sort. Most of our youths are not able to secure reasonable jobs, and we are looking into partnering with the organizations and the partners in the county and at the national level to come up with strategies that would help us sort out the climate issue. Climate change is now a program that has been embedded in the county government structure and administration. Realize that monetary poverty has risen to more than 68%.
Taarifa hiyo mtazamaji imeandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Na